Hali ya mkoa wetu kwa ujumla imeendelea kuwa salama. Hatuna matukio makubwa ya kutisha ambayo tunaweza tukasema yanaathiri hali ya usalama kwenye mkoa wetu. Hata hivyo, mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2020 alfajiri walikamatwa wahamiaji haramu wapatao 63 raia wa Ethiopia wakiwa katika kisiwa cha Jamvi ambacho kiko ndani ya bahari ya Hindi katika eneo la manispaa hii, jiji hili la Tanga. Wahamiaji hawa walikuwa wameletwa na chombo aina ya jahazi kilichojulikana kwa jina la MV Umoja ambacho hakina namba ya usajili, kikiwa na injini ya horsepower 40 ambayo ilikuwa na uwezo wa kuwapeleka wahamiaji hawa umbali mrefu. Katika mahojiano, wahamiaji hawa 63 kupitia mmoja wao anayefahamu Kiingereza japo kwa mbali, nakiri kwamba wao wanatoka Ethiopia, lakini walikuwa wanavuka Tanzania kwenda kusini mwa Afrika. Sasa sote tunafahamu hawa hawawezi kupita wenyewe kutoka Ethiopia mpaka Afrika Kusini au Zimbabwe au nchi yote iliyoko kusini mwa Afrika kama hamna wawezeshaji hapa katikati. Tuwasihi wale wote wanaofanya kazi ya kuwasafirisha hawa na wenyewe watambue kwamba wanatenda kosa la jinai. Ni juzi tu walikamatwa wengine kule Kabuku na wale wasafirishaji wamefungwa miaka 20 jela. Ni vizuri wanaofanya hii biashara wakajua madhara yanayokuja mbele yao. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa mali walizozitumia katika kusafirisha, kwa maana ya vyombo vya usafiri vikataifishwa na serikali baada ya kesi kuthibitika mahakamani. Ni vizuri watu wakafanya shughuli halali, shughuli za kujiingizia kipato ambazo hazikinzani na sheria na kuwafanya wakaingia kwenye matatizo. Hata hawa raia wanaosafiri kwenda Afrika Kusini, kama kuna wenzao wako kule Ethiopia wanaona, basi ni vizuri wakabaki huko huko ili kuepuka adha hii inayopatikana. Ni juzi tu kama mnavyoona gari hili hapa lilikamatwa Kabuku likiwa limebeba wahamiaji haramu, hata mwezi haujaisha, na hao ndio waliofungwa miaka, wasafirishaji wamefungwa miaka 20. Hatujui hatima ya gari, hatujui. Sasa mwenye gari yuko nyumbani anajua gari langu limebeba mzigo linapeleka sehemu fulani, kumbe limebeba wahamiaji haramu. Matokeo yake ndio hiyo. Watu waache tamaa. Lakini pia hali hii ni endelevu, haitaisha leo. Tumejipanga kuhakikisha kwamba bahari na nchi kavu kote kunalindwa ipasavyo ili wahalifu wasipate nafasi. Na kwa kuwa tunaelekea kwenye mwaka mpya, basi watu washerekee mwaka kwa amani na utulivu. Tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba hakutakuwepo na uvunjifu wa amani. Chonde wale waliojiandaa kuchoma matairi barabarani wasithubutu, kwa sababu hatutawaacha. Waliojiandaa kufanya vurugu kwa namna yoyote ile wasijaribu, hatutawaacha.